Baba Mwenyezi na mwenye rehema, kubali kusikia maombi yetu. Asante kwa neno lako, na Baba Mwenyezi, tunaomba uzidi kutubariki kwa Kristo Bwana wetu.
Amen.
Tuketi chini tafadhali. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Iko tu mambo matatu nataka niwaambie. Kitu cha kwanza, mwanafunzi ndio afanikiwe ni lazima asonge mbele. Songa mbele. Hakuna mtu amewahi fanikiwa kama mwanafunzi kabla hajasonga mbele. Term iliyopita kama ulikuwa namba 10, term hii unastahili kujiambia mimi nitasonga mbele. Kama nilikuwa nimepata exceeding expectation 2, mimi nataka nisonge mbele nipate exceeding expectation ngapi? 1. Songa mbele. Kitu cha pili, tunastahili kutokufa moyo. Never, never give up. Usiwahi kufa moyo. Nataka niwaambie wanafunzi, usiwahi kufa moyo. Kulikuwa na mkimbiaji mmoja alikuwa anakimbia kwa uwanja. Akakimbia mtu akakanyaga viato yake. Watu wakamchekelea kwa sababu kiato yake ilikuwa imeharibika na ilibidi atoe kiatu moja, so akabakia na moja. Alikuwa anakimbia wa mwisho. Lakini kuko na mzazi wake mwenye alikuwa amehudhuria, akamwambia usikufe moyo, hata kama uko na kiatu moja, kimbia, mwishowe utafaulu. Nataka nikwambie usiwahi kufa moyo. Never give up. Usiwahi kufa moyo. Hata wale ambao watakimbia leo, hata ukisikia umechoka, ng'ang'ana. Usikufe moyo. Usikufe moyo. Basi yeye akakimbia. Alipokimbia akapita akakuwa namba 3, na ule mwingine akakanyaga viatu ya pili ikatoka, akabakia bila viatu. Wengine wakamchekelea wakamwambia, angalia huyu anakimbia bila viatu. Lakini mzazi wake akamwambia, mama yake akamwambia, usikufe moyo, hata kama huna kiatu, hata kama huna kiatu hata moja, utamaliza vizuri. Na yeye akaamua kukimbia, akakuwa namba 2. Watu wakamchekelea wakamwambia, mtu mwenye hana kiatu amekuwa namba 2. Lakini mama yake akamwambia, hata namba 1 unaweza. Anamshautia huko, usisikie maneno ya watu, usikufe moyo, hata namba 1 unaweza. Akakuwa namba 1 na mwishowe akashinda gold na akapata pesa mingi kwa sababu hakukufa. Naambia wanafunzi wa Wiltam Academy, usiwahi kufa nini? Jambo la mwisho, usiwahi kukosa lengo lako. Target yako ni nini kwa hii shule? Wengine target yao akimaliza hapa grade 9 aende shule inaitwa Alliance. Wanasema maneno bila matendo ni kazi bure. Kulikuwa na mwanafunzi mmoja alikuwa anaota ndoto aende Kabarak High School, lakini hakusoma, alipiga story. Wakati wengine wanasoma, yeye anakula mandazi. Unajua kuna watoto wengine wanaendanga tu mandazi kwa mfuko. Hata watu wakisoma, yeye kazi yake ni kukula tu, ni kukula tu. Yeye hakusoma. Wakati mwalimu alikuwa anauliza maswali, yeye hakutaka kujua, alikuwa na kiburi. Lakini ndoto yake ilikuwa ni kwenda Kabarak. Akaacha lengo. Mwisho alienda day school na hakumaliza shule, alikosa lengo. Lengo lako. Mimi nataka niwaambie, Wiltam Academy is the best school. Ambia mwenzako, Wiltam Academy is the best school. Ambia, in the whole of Trans Nzoia, we are number one. Sema, we have the best teachers. We have the best teachers. We are in the best church. We are in the best church. And God will listen to our prayers. And God will listen. Nikimalizia, nataka kuambia katika kitabu cha Joshua mambo matatu tunajifunza. Kitu cha kwanza, simama na ahadi ya Mungu. Haijalishi nini unapitia. Joshua, Musa alikuwa amefariki, akamwambia simama na ahadi ya Bwana. Kuna wimbo ingine sijui kama walimu wamewafunza, standing on the promises of God my Savior. Yaani simama kwa ahadi. Mungu amesema hata kuacha, atasimama pamoja nawe.
Simama kwa ahadi ya Bwana. Kitu cha pili, uwe hodari, uwe hodari. Na kitu cha mwisho, simama na neno la Mungu. Mungu wa amani awabariki. Mungu wa amani awe pamoja nanyi. Na tuombe. Baba Mwenyezi, bariki wana Wiltam Academy, walimu pamoja na mwalimu mkuu, na hata pia tuombee wazazi ambao wako nyumbani na wanafunzi na kanisa lako. Utubariki na utuongoze kwa Yesu Kristo Bwana wetu.
Amen.
Nafikiri kwa sababu ya muda tutasimama tupatiwe wimbo, tupokee sadaka.